Aliyojaliwa kipaji kikubwa Nathael Chilambo, yaani kama ni spana na ile spana ambayo inaweza kufanya kazi katika eneo lolote. Nathael Chilambo fullback ya kulia anacheza, fullback ya kushoto. Ukizungumzia Chilambo unazungumzia beki kiraka kujionea watoto wa mjini. Moja katika mambo ambayo wana Simba tunastahili kupaswa kutembea kifua mbele, kuona namna ambavyo management ya Simba amekwenda kumsajili kijana ambaye naamini ana experience kubwa katika ligi ya NBC, ana experience kubwa katika mashindano ya kimataifa. Hongera kwao. Lakini pia baada ya kuupongeza uongozi wa klabu ya Simba, mimi kama mwanachama wa Simba kwa maana ya mshabiki, nimkumbushe Chilambo majukumu yake kwenye klabu ya Simba. Chilambo anakuja kwenye timu kubwa. Chilambo anakuja kwenye timu ina malengo makubwa. Chilambo anakuja kwenye timu ambayo mimi naamini maisha anakuta maisha ya tofauti na kule ambako anafanyaje alikotoka. Apambane ndani ya Simba. Chilambo anakuja kwenye timu ambayo mwalimu Steven Barker anaamini vijana kuliko mwalimu yoyote kwenye ligi ya NBC. Ipo mifano mingi nikiamua kuizungumza nitakula muda mwingi kuwa ni waandishi wa habari, lakini nitoe mfano mchache. Leo ukitaja Simba kwenye mfubeki za kati, maana yake utakwenda kumtaja Rushine, utakwenda kumtaja Ismail Toure. Lakini kwa namna ambavyo mwalimu Steven Barker anavyoamini vijana, waandishi wa habari mmekuwa mashahidi, kuna muda anamtumia Mbegu, kuna muda anamtumia Masinde. Hii inaonyesha namna ambavyo ukijituma ndani ya Simba unapewa nafasi kuitumikia Simba. Sisi kazi yetu mashabiki tumwahidi Chilambo tutampa support ili kuhakikisha kwamba malengo ya Simba yanatimia na malengo ya kwake yanafanyaje? Yanatimia. Klabu kubwa, waandishi mnaona inaendelea kufanya kazi na hili tela mchezo kamili,
Kwani kuna watu nawatisha Kisugu?
Hatuwatishi, tunasema kilichopo na kinachoonekana. Tumedhamiria kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na tumedhamiria mwakani kuona namna ambavyo ligi ya NBC tunafanyaje, tunachukua.
Kweli kufanya vizuri na wachezaji hao wazao wa kina Chilambo barani Afrika
Yes, unafanya vizuri.
au kina Chilambo na
Yes, unafanya vizuri. Yawezekana mchele ukanukia, lakini nani anapika?
Kwa maana
Si kila mchele ambao unaona unaweza ukaoneta ladha mdomoni kwa sababu ya kunukia kwake. Mchele unaletwa ladha mdomoni kwa sababu Salma Saidi Nyakazenga mkeo wa Kisugu anakaa jikoni vizuri, anatengeneza na nazi, anaunga.
unamaanisha nini?
Muungaji mzuri wa kuunganisha kina Chilambo kufanya vizuri yuko Simba, Steven Barker. Na hili nasema kwa sababu nina ushahidi nalo. Nendeni mkaangalie Stellenbosch. Moja wakati mwalimu Steven Barker anaifundisha Stellenbosch, ndio mwalimu ambaye alikwenda kuipamba ligi ya nini ya South Africa. Nendeni mkaangalie Mamelodi wakati Stellenbosch ina nani, mwalimu Steven Barker kwa Stellenbosch, 60% ya wachezaji wa Mamelodi walikuwa wanatoka Stellenbosch, ni vijana. Ninachoamini kuja kwake kusaidia kupata timu, maana yake muunganishaji mzuri na kuwatengeneza yuko nani? Yuko Simba.
Maneno
Leo hii nitakupa mfano ambao ulikuwa hai. Wewe Singano tulia. Taarifa zako ninazo, nisije nikakumbua katika watu. Moja katika waandishi walioandika vibaya na wamechukia sisi kwenda kuchimba dawa Jangwani, wewe. Leo mnamkumbuka Dickson Kibabage? Alikotoka alikuwa anapata namba.
Pati namba.
Alipokuja Simba, ngoja, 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 ngoja.
Na swali langu ndio lilikuwa
Alipokuja Simba, maana yake tuna mwalimu ana uwezo mkubwa wa kutengeneza vijana.
Alikuwa anapewa na sio wale waliowakuta Simba walikuwa na uwezo mdogo kuliko ni yeye.
Wengine amewakuta ambao oe hai
Wote wanacheza Simba. Wote. Simba, ngoja, ngoja.
mwingine acheze Mligo
Aliyemkuta Simba nani?
Mligo Anton.
Mligo.
apate nafasi hivi sasa ni
Shida, msiulize swali kimahaba. Mimi natoa ofa. Nyinyi waandishi habari mliokaa hapa wote, nitajie mechi tatu ambazo unazojua wewe Mligo alicheza.
Nataka turudishe tena kumbukumbu nyuma.
Huwezi kupata. Ukimwona first half Kibabage, second half utamuona Mligo. Ukiona first half Mligo, second half utamuona nani?
Sio kila mechi Kisugu.
Ziko mechi nyingine haanzi kwa sababu sometimes wanadamu wanaweza kuamka afya mgogoro.
Mikoi, Mmemsajili Nasa ile ambaye hajapata namba sana Azam FC. Standard kubwa kama Simba. Huoni kama mmefeli?
Wewe mtazamo wako unaweza kuferi. Mfano mdogo nimeujibu hapa muda mchache uliofanyaje uliopita.
Standard ya Simba ni kubwa hivi sasa Mikoi.
Ngoja. Na ndio maana tunachukua wachezaji ambao Steven Barker anakuja kuwabadilisha, wanakwenda kuwa wakubwa, wanaitumikia Simba.
Nasa unaweza ukambadilisha kwa haraka haraka hivi unavyodhania wewe.
Kwanza mimi naamini kwamba mpaka Simba kwenda kumsajili ana kipaji, mpaka Simba amekwenda kumsajili ana uwezo.
Umewacha akina Chasambi hapa ana uwezo Mikoi.
Yes, ni kweli kipindi cha usajili kuna mchezaji atatoka, kuna mchezaji anafanyaje? Ataingia.
At the same
Majukumu ya mchezaji ili kupata nafasi ya mwalimu kwa sababu ya jitihada zake mwenyewe. Mungu anatuelekeza hususan wanaume baada ya kumuumba mzee Adamu.
wachezaji wazawa ambao mnawaacha na wanaoingia at the same quality wanafanana na Mikoi. Hili
Wewe kwa mtazamo wako Singano, kwa sababu wewe ni mwandishi wa habari, lakini unajaribu kuingilia taaluma ambayo wewe si yako. Kwanza nikwambie Singano, najua unauliza maswali yako kwa sababu aliyekutuma namfahamu. Dhamira na nia yako na moyo yako ulikuwa ndani ya moyo wako Singano, watazamaji wanafanyaje? Wanajua. Lakini ukweli uko hivi, sisi tunaamini wana Simba Chilambo na uwezo mkubwa, na ndio maana Simba tukaamua kufanyaje? Kumsajili.
Sasa hivi hamtengenezi timu tena Kisugu.
Ina maana mtengeneze timu.
Mna timu ya ushindani.
Mwanaisha, umeuliza swali zuri, na ndio maana majibu yako hivi. First 11 ya Simba mwaka huu kwenye usajili haijabomoka, ipo. Hakuna mwandishi anaweza kubisha hili. Na hili lazima tuwapongeze management ya Simba, wale key players, kuhakikisha ndani ya Simba hawaondoki, isipokuwa kinachofanyika ni kuwaongezea nguvu waliokuwepo ili kuhakikisha mipango ya Simba inakwenda kufanyaje? Kamilika. Nimekuma sana Chilambo kuja Simba, utaumia. Nimezungumza na nimesema si kila utakachokiona dukani ukinunua kinaweza kuwa kitamu. Inawezekana mchele ukaununua, lakini mpisi akawa hawezi kupika vizuri mchele ukafanyaje? Unaona vizuri?
Kisugu, msimu uliopita tuliweza kumuona mwalimu Fadlu Davids aliweza kufanya usajili, lakini katikati ya msimu aliweza kuondoka. Vipi kwa Steven Barker? Viongozi wako
Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
mmejipanga vipi?
Tunachokiamua na tunachokijua wana Simba, mwalimu wetu ni Steven Barker, master plan. Ndio mwalimu pekee toka afike Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Simba hajapoteza pointi.
Mikoi,
Kwa hiyo tunaamini Steven Barker tunaye na tunatamba.
wachezaji hao mnaosajili mnaweza kubatwa na Young Africans kweli ambao wanashusha?
Kabla mimi sijajibu, nenda kaulize hao waliokutuma. Chuga hiyo, chuga hiyo, chuga hiyo. Nenda kawaulize Chuga itabato na timu ambayo iko katika standard ya 10 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Ulienda kuuliza hao?
Umuone
Na ndio maana mimi Singano na kuchukia na kukataa. Wewe unauliza Simba tu, Simba, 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 mechi yote ya Chuga hiyo, Chuga Ulaya.
Mimi binafsi sina shaka na Chuga.
Angoja, Chuga, Chuga, Chuga Ulaya.
Ni Mtanzania.
Hapa hapa Bongo, lakini
Sasa
Wanasema mwakani tena.
sina shaka. Sina shaka na Chuga. Anajua boli Mikoi.
kama wanasema mwakani tena, labda wamwagize baba yao wakufikia endelee kukataa magoli. Mbona mmecheka waandishi, mmefurahi?
Sio sajili ambazo nyewe mnasajili na wao.
Moja katika timu iliyofanya usajili bora ni Simba Sports. Na ndio maana dirisha dogo tulipoongeza nguvu, ndio timu pekee kwenye ligi ya NBC haijapoteza point 3. Nani anabisha? Nani anabisha waandishi? Hii ni Simba. Hii ni klabu kubwa. Ndio timu ambayo tunaamini ina dhamana kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa. Leo hii waandishi wa habari hamtaki kusema kwa sababu baadhi yenu nafsi zenu zimeamua kufanya hicho ambacho kimefanyaje kilichofanywa. Nchi sasa hivi inapeleka timu 4 kwenye mashindano ya CAF. Nini historia yake? Nini?